Mimi nilisema kwa hii maisha, eh? Mimi mwanamke kunipiga hivi, eh?
Eh bana.
Aniekelee mkono hivi. Si hadi kuni labda tukifanya mapenzi hivi, eh.
Kuguza tu.
Na zile nguo niliacha huko nje bado hujafua. Eh? Wewe ni mwanaume sambri gani? Sinakuuliza, wewe ni mwanaume sambri gani?
Sina ubaya. Sina ubaya.
Na siku utakuwa na ubaya utasema uko nayo.
Ah, sijasema.
Watoto wameshinda njaa. Eh? Hebu nijibu. Nijibu.
Eh, bro. Na kukua kumetulia jo. Ako kwa breeze hadi nimekapenda usikii.
Bana. Nilikwambia tuchague mahali kwa ocha ocha hivi man.
Sasa si unajua na mimi sikuwa na do hiyo time. Alafu kabidi kukuja hadi ile time nilipata do nikuta hadi kila place imebaiwa. So sikuwa na otherwise unacheki.
We na ile. Lakini hata venye tu kumenyamaza hivi. Manze nakwambia hizi streets ni kubaya siku hizi.
Ai rada. Na hujakuwa ukinichapia maana zinaendelea huku.
We mimi nakwambia huku kumekuwa ngori bro. Siku fulani nimetoka na moro fulani wera.
Aje tena.
Tumekaa hivyo tunatembea tuna tumekaa mtu hivyo tunatembea tembea.
Morio wako?
Kufika hapo hivi center inapatana na jamaa akona wife mwingine kwa base ya mtura.
Ala.
Alafu unacheki wife yake
Mama, so huyu ni mama wa kando sio?
bana alikuwa side chick sasa. Sasa mimi na boys wangu tumekuja kwa ule best yetu wa mtura. Bro, acha nikushow. Mi hata sijaionanga kisanga kaa hiyo yenye ili happen.
Ai, nini ili happen tena?
Wallahi ilikuwa ni kaa World War 2 man. Bibi amekuja anapata side chick ameshikiwa mtura.
Ebu.
Bibi ameanza kuleta nguli aje. Mimi tuko hapo hivyo tushakatiwa mtura yetu ya chwani. Si ni kukakula kakula polepole na kachumbari hapo kando. Bibi amekuja amepiga pani ya mtura chini. Ba, mtura zote zimeanguka.
We.
Usikii alichukua murio wake ile kuni ya mtura yule ule jamaa mtura suna unaelewa ile jiko yake venye anasetingi kuni akampiga moja ya uso.
Eh.
We bro, mimi na morio tumechukua mtura yetu tumekaa hapo hivyo kando, wallahi tunaikula kaa popcorn, ni kaa movie.
Ebu nikuulize, eh? Jamaa anapigwa na bibi.
Wasema huo bibi wallahi ni kaa alikuanga ameenda lessons na Conjestina bana.
Kwa nini
Bibi hadi anamkunjia ngumi ati kuja. Huo bibi wachana bro.
kwani ni wale tuliambiwa watakuja?
Hata Wanyeri wachana hao. Huyo hadi sijui ametoka wapi. Hata wa Kisumu wako wapi.
Mwanaume mzima unapigwa aje na mama?
Mi hata ndo nashangaa.
Ai, mtu wa kupiga kofi moja alafu anazima.
Mi unasemaje mi hadi mama anakujanga hapa hivi nikiwa nimelewa. Aha, akiniona hivi anaekelea chakula kwa meza.
Ai.
Hataki hadi nini nini. Nikishamaliza anachukua anaenda anaosha. Anakuja ananiosha miguu bana. Before niingie kwa hiyo kitanda ashanifanyia hadi massage.
Hadi kitu inanishtua ati jamaa ati huyu jamaa anapigwa mbele ya watu.
Wapigwa na bibi aje. Kwani wewe ni mwanamke man?
Hadi si kwa nyumba. Eh.
Ah, hiyo zi.
Ama ako na homoni za mwanamke.
Ah, hiyo zi. Hiyo nayo tumekataa.
Yaani, hebu nikuulize. Nyinyi mko tu hapo set, si ndio? Mutura ndio hiyo.
Bana.
Sasa mimi hadi nauliza aje, eh? Kwani hadi wanaume walikuwa hapo, mani walichukulia hiyo kitu?
Wasemaje na kila mzee alikuwa tu amemedi. Wanashangilia, oe oe, piga ngumi. Badala ya jamaa apige bibi ngumi, anainuliwa left hook. Pa! Jamaa aliangukia hadi mzee wa mahindi.
Oh, kitu mimi nilisema kwa hii maisha, eh? Mimi mwanamke kunipiga hivi, eh?
Eh bana.
Aniekelee mkono hivi. Si hadi kuni labda tukifanya mapenzi hivi, eh.
Kuguza tu. Ah, zi.
Eh.
Mi walai hiyo ni kesi. Mi hata bibi nisharudisha kwa walai juu venye tunaendelea hivi. Niliona hapana. Juu mimi ati bibi anakupiga. Aje. Aje bro.
Ai.
Wapigwa aje na bibi?
Kwani hai, kwani huyu bibi
Kwani ni wewe uliolewa?
ama ni wale mabibi wanakuanga na nini mbili. Tunawaitanga aje?
Bana.
Homosexual.
Sijui masemenya.
Masemenya.
Kitu kaa hiyo.
Na kwanza nilikuwa nimesikia fununu. Labda huyu mzee alikuwa anapigwa, labda waliogopa, huyu mama aliogopa huyu jamaa si expose huko. Ama unaona aje wewe?
Bana. Lakini mi naona huyu mama anakuwa amekalia huyu mother. Like tunafaa tuungane. Wacheki nini tunaendanga group ya maboys.
Bana.
Huyo jamaa tunafaa leo tumkalishe chini. Jamaa huwezi pigwa na bibi, unapigwaje na bibi? Na wewe ndio ulipeleka mali kwa.
Eh.
Hiyo zi impossible.
Mtu si hivyo hadi cheki cheki aje hadi mtu unapeleka ng'ombe kwa kina dem.
Jo.
Mtu una exchange naye ng'ombe. Anakuja anakupiga aje bana.
Nika ulitoa ng'ombe ukaleta ng'ombe ingine kwa keja. Tofauti ya huyo jamaa na mende ni mbio. Mbio peke yake.
Hadi bibi, by the way, hadi bibi yangu nimeona ameanza kwa mchezo. Sijui nini oh, ananituma sijui. Wewe itabidi umesakanya mbogi yako alafu mkae ready. Wewe ukisikia tu unatoka mbio sio?
Acha ufala, hadi bibi yako ameanza hizi story.
Bibi yangu sijui bana anaenda kupashwa nini huko nje bana. Wamama siku hizi wamekuwa magaidi bro we.
Itabidi umshughulikie man.
Yeah, leo namshughulikia si ati nini. Pia
Na sikuwa ni story za ajabu unanichapia.
ako kwa mkono ameanza kurefusha sijui kurefusha hivi. Lazima tukakate sio?
Bana.
Si ndio?
Sikuwa ni story za ajabu unanichapia. Wewe ukienda huyo bibi walai nataka leo nikipitia hapo.
Mtu nimelipia mali.
Unajua kwanza leo naendea kaveve pale hivyo kwa Jose. Nataka nikipitia hivyo nisikie nduru huko kwako.
Sawa. Hiyo nayo siwezi kuangusha, si unaelewa?
Nduru aina mbili, kama si ya bibi, kama si ya bibi akipigwa, ni ya bibi akiwa kwa bedroom.
Mimi ni ule msee, mimi ni ule msee. Ama cheki si hivyo, option ni tatu. Kama si bibi akipigwa analia kwa room. Alafu kama si hivyo, bag ama manguo na gunia. Juu hadi nyumba yangu hawezi toka hadi na bag.
Atoke aende. Huyo wako kwanza hata unafaa umrushie kwa fence huyo.
Kila kitu nimeasulia huko man.
Jo.
Ama si hivyo. Pana huyo hadi akujua na mkokoteni juu hadi mimi pia siwezi lipa, unaona?
Wewe lakini wewe hiyo story umenipatia hadi mimi nishaanza kukushuku sasa.
Si story na kushuku bro, ni nini? Si mimi ndio nakwambia story za kwangu.
Buda.
Sasa utajuaje story za kwangu na huku ni nini?
Enyewe. Lakini tutajua hiyo mambo, wewe ndio ushughulikie.
Hiyo lazima na leo.
Kai. Yaani ni saa ngapi na huyu mwanaume hajaingia kwa nyumba? Anafikiria watoto watapikiwa na nani leo? Eh? Leo atanitambua. Amemea pembe. Eh? Anafikiria yeye ndiye kusema huku. Ni saa ngapi hizi vyombo hajaosha, nyumba na watoto hawajakula? Hey, wacha afike. Hebu kwanza nijaribu kumpigia. Ako tu kwa tumaraya twake huko. Leo ni ile siku. Leo atalala huko kwa nyumba ya umbwa na umbwa wenzake huko leo. Hebu nijaribu kumpigia. Hata simu hanichukui. Hata simu hachukui. Eh? Anajiona yeye ni nani kweli? Anajiona yeye ni nani kwa hii nyumba? Nitamngoja hapa mpaka afike. Sitoki na sifanyi kitu mpaka afike. Yaani mi niende kazi, nimtafutie, nimnunulie nguo, afu nitoke kazi nimechoka, nikuje nipike. Amekuwa nani kweli? Amekuwa nani? Nampigia mpaka simu hachukui. Nauliza amekuwa nani? Leo ndio ataniambia, leo atanielezea. Sitoki hapa mpaka afike. Hapa mpaka afike. Wanaume wa siku hizi. Kwani wanataka nini? Amefikiria yeye ndiye mwanaume kwa hii nyumba? Hajui ameolewa. Hebu afike leo. Leo tutajua mbichi na bivu.
Ni kulala tu.
Ati?
Sasa babe.
Ati umesema aje?
Sasa babe.
Umesema nini? Hebu rudia vile umesema.
Sasa babe.
Nakuuliza umetoka wapi saa hii? Umeangalia saa yako ukaona ni saa ngapi?
Sina saa, hadi simu imeibiwa kwa barabara.
Haiwezi kataa kuibiwa na wenzako. Si ni wezi wenzako wanakuibia. Ukitoka huku ulikuwa umepikia watoto.
Si nilidhani utawashughulikia.
Si nilikwambia utoke huku ukiwa umepika, umeosha vyombo, umeosha nyumba na zile nguo niliacha huko nje bado hujafua. Eh? Wewe ni mwanaume sampuli gani? Si nakuuliza wewe ni mwanaume sampuli gani?
Sina ubaya. Sina ubaya.
Na siku utakuwa na ubaya utasema uko nayo.
Ah, sijasema.
Watoto wameshinda njaa. Eh? Hebu nijibu. Nijibu. Hebu nijibu.
Acha niende nipike saa hii, acha niende.
Amka ukapikia watoto na ufue hizo nguo na vyombo haraka. Hata huna adabu. Umekuwa nani huku wewe? Nikute hujaosha hizo vyombo. Nikute. Na hujapikia watoto ndio utaniona leo. Hai. Nani alikwambia uko na freedom kwa hii nyumba ya kwenda venye unataka? Nisikie masufuria huko ukiosha.